Asifiwe tena Yesu. Ninafurahi, nashukuru kwamba nimekutana tena na wewe. Tulianza semina yetu siku ya Jumapili asubuhi kama hivi, na tutahitimisha leo jioni. Wiki nzima nilikuwa nafundisha somo hilo linalosema kuwaondoa au kuwazuia washukao mbele zako majira au nyakati za kujiliwa kwako zinapofika. Kuna vitu vingi nilivisema hapa katikati. Kuna watu hamkuwepo. Na sasa tashinda kuendelea kwa sababu watu hawakuwepo, lakini naomba nipitie humo humo ambapo niliongea wiki nzima hapa. Bwana Yesu asifiwe. Asante Mitiani. Haleluya. Kama unaandika, andika kitu ambacho nimekisema wewe ambaye ukuwepo, hata uliokuwepo pia huwa bado ni neno la Mungu. Andika kuyatambua majira, kuyatambua majira na nyakati za kujiliwa, kuyatambua majira na nyakati za kujiliwa, na ni kitu gani unachopaswa kukifanya. Kuyatambua majira na nyakati za kujiliwa, na ni kitu gani unachopaswa kukifanya. Niko nashangaa hapa, tulipomaliza kipindi cha kwanza tulienda ofisini. Niliacha Biblia na daftari langu hapa. Sasa naona pale pale napofundisha ndo pamechanwa. Yaani pamechanwa. Kachana nani sijui. Sasa waonyeshe. Unaona kipande hiki. Hawajachana huko nikofundisha vitu vingine, ila wamekuja kwenye point hapo hapo. Kinachofundishwa wiki hii ndo wamekuja kukichana. Hakunaga bahati mbaya ya hivyo. Yesu asifiwe. Hakunaga bahati mbaya, hiyo ni bahati nzuri. Inamaanisha kilichanwa kwa makusudi ili watu wasisikie. Imechana sio ni wembe huu. Yaani ni zaidi, hata kama ni mtoto basi alikuwa amepagawa vizuri. Yaani huyo mtoto alipagawa ile legion, majeshi kabisa, ilikuwa nzuri. Haleluya. Andika kuyatambua majira na nyakati za kujiliwa kwako, na ni kitu gani unachopaswa kukifanya. Andiko letu kuu ni lile lile ambalo tulilisoma, ile Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5 mstari wa 2, mstari wa 2 mpaka wa 9. Kuyatambua majira na nyakati za kujiliwa kwako. Yohana 5 mstari wa 2 mpaka 9. Andiko letu ni lile lile. Kama ulikuwepo Jumapili, hapa ndipo tulianza. Yohana Mtakatifu 5:2 mpaka 9 panasema, na hapo Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hiyo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopotea, waliopooza, wakingoja maji yachemke. Sikia mstari unaofuata ndio pointi yangu. Anasema kwa maana kuna wakati, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda, nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Nachotaka nikuonyeshe hapa, kama nilivyosema, huwa kuna majira na nyakati ambazo Mungu anaendaga kwenye maisha ya mtu au maisha ya watu au familia au ndoa au mtaa au kijiji, lakini pia kanisa au taifa. Kwa kuna majira fulani au kuna nyakati, ni nyakati za Mungu na watu, ni nyakati za Mungu na mtu. Anaweza akaja maeneo fulani. Sasa kwa bahati mbaya, Mungu anaweza akaja na watu wasijue kwamba amekuja, kwa sababu amekuja hufahamu. Kama hautajua majira yako, anaweza akaja akagusa watu asikuguse wewe, akaponya wengine asikuponye wewe. Hapa kuna mtu alikuwa na miaka 38 ameugua, amepooza. Ile miaka 38 malaika anakuja, maji yanatibuliwa, watu wanapona, lakini huyu baba bado kalala. Kwa hiyo Mungu anaweza akaja na usijue kama amekuja. Kwa pointi yangu, yatambue majira ambayo Mungu anakuja kwako. Tambua majira ya Mungu kwenye maisha yako, kwa watoto, popote pale, kwa sababu kama hautajua, anaweza akaja na usijue amekuja, anaweza akafanya na usijue kwamba amefanya. Kwa hiyo hapa pointi kubwa, tambua majira yako ya kujiliwa, na njia nyepesi ya kuyajua ni kumwambia Mungu akwambie au akufunulie hayo majira, kwa sababu majira yakifika na usijue kwamba yamefika, itakutesa. Nilisoma mistari mingi asubuhi. Angalia ile sura ya kwanza kitabu hicho hicho cha Yohana, Yohana 1:11, Yohana 1:11 panasema, Yohana 1:11, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Maandiko haya yanamsema Yesu alikujaga kwa Waisraeli lakini hawakumpokea. Ile miaka 33 yuko Israeli, anaponya, anaokoa, anafungua. Wao kila Sabato wanazidi kuambiwa Kristo atakuja, wakati ameshakuja. Kristo atatokea, wakati ameshatokea. Atazaliwa Bethlehem, wakati ameshakuja, ameshazaliwa. Na mpaka leo ukienda Israeli, tofauti na Wakristo, zile imani zote za Kiyahudi mpaka sasa wanasubiri Kristo atakuja azaliwe, wakati ameshakuja na ameshaondoka. Kwa hiyo Mungu anaweza akaja na usifahamu. Sasa kama akija na usijue, kuna vitu utakosa. Ile Mhubiri 3 mstari wa kwanza na kuendelea inasema kila jambo na wakati wake, kila jambo. Maanake tunaishi kwenye majira na tunaishi kwenye nyakati. Hakuna mambo hautafanya ukiwa na miaka 70. Kuna mambo hautafanya ukiwa na miaka 30. Kuna mambo hautafanya ukiwa na miaka 100, kwa sababu kila kitu na wakati wake. Niliwaambia watu asubuhi, hakuna faida yoyote, hakuna faida yoyote ya kufanya kazi, ya kuishi miaka mingi, alafu nafikisha miaka 70 ndio unapata gari. Niliongea na watu asubuhi, hakuna faida ya kupata gari umeshazeeka, faida haipo. Hakuna faida ya kupata nyumba ya kuishi, ya kukaa una miaka 70. Maana yake majira, maana yake unaishi nje ya majira yako mwenyewe. Unaishi nje ya nyakati. Unaishi nje ya majira. Majira yanaweza yakachezeshwa. Sasa ni kitu kizuri sana kujua kwamba kwa miaka hii natakiwa nisome.
Kwa miaka hii niwe na nyumba, kwa miaka hii niwe na mashamba, kwa miaka hii niwe na ndoa, kwa miaka hii niwe na elimu fulani, kwa sababu hautafanya, kwa sababu miaka haitakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Siongei sana na watu wenye umri mkubwa, naongea sana na nyinyi machali, Gen Z. Nyinyi na Gen Z ndio nawataka nyinyi. Tazama majira yako ni majira gani? Mwambie Mungu uyafahamu majira yake, kwa sababu kuna majira ya kuoa, kuna majira ya kuolewa, lakini hayo majira huwa yanaisha, yanapoteaga kabisa kabisa. Kuna majira ambayo hutaolewa, yanaishaga. Kuna majira ambayo hutaoa, yanaisha. Kwa kama ni wakati wako wa ndoa, watakuja wanawake utawakataa, watakuja wanaume utawakataa. Wakati mwingine ni vifungo, wakati mwingine ni vifungo. Kijana yetu mmoja kanisani alichumbia wasichana karibia 10. Anasema huyu sasa, huyu amezidi unene kidogo, angepungua, anamwacha. Huyu naye amezidi wembamba, angeongezeka kidogo, anamwacha. Huyu naye mrefu, angekuwa ameshuka shuka. Huyu naye kazidi, vitu tu vya ajabu. Na miaka ikaenda. Sasa unashangaa anaoa wembamba, unene, ufupi, urefu, au anaoana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Luka sura ya 19. Angalia Luka sura ya 19, 41 mpaka 44. Luka mtakatifu, kuyatambua majira na nyakati zako za kujiliwa. Anasema hivi, alipofika karibu aliona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua. Point uko hapo. Hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa sikia, yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zinakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Yesu anasema hawa watu hawa, kwa sababu amekuja hawajajua kama amekuja, kwa sababu amekuja na hawajajua kama amekuja, akawatolea unabii, mtapigwa, watawatesa watoto wako. Kama kuna kitu kibaya ni kutokufahamu, ni kutokujua majira yako na nyakati zako. Jamani, kila kitu kina majira yake, kila kitu kina wakati. Na wewe fanya kazi kwenye hayo majira. Angalia miaka yako inasemaje. Kuna miaka fulani ya kufanya vitu fulani. Muombe Mungu akubariki sasa hivi. Usitegemee kuna maisha mengine. Miaka huwa inafika na haujui kama imefika. Unashangaa tu shikamoo zimeanza kuwa nyingi. Ni hivyo, ni hivyo. Lakini wewe ni mtu yule yule, ni yule yule, lakini miaka inaendaga. Tena mwangalia Rebeka, anashangaa ashakuwa mama, ndio hivyo anazeeka. Yaani maisha ndio yako hivyo. Yafahamu majira yako. Usicheze na majira. Ndio maana Paulo anasema tukiukomboa wakati. Kwa huwa kuna wakati, nyakati zinatakiwa kufanyiwa deliverance. Unatakiwa kukomboa miaka yako. Nini maana kukomboa wakati?
Manake kila dakika kwako iwe ya muhimu. Kila dakika, kila sekunde. Usichezee majira yako. Fanya mambo ya kwanza yawe ya kwanza kwanza. Kuna vitu vya kwanza kwenye maisha, kuna vitu muhimu. Umeenda kusoma, kasome, achana na mapenzi. Yapo utayakuta. Kasome. Acha kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja, hutaweza. Angalia miaka yako. Soma, fanya kilichokupeleka darasani. Kama umeenda kazini, fanya kilichokupeleka kazini. Komboa wakati. Tunapoteza masaa mengi sana, tunapoteza masaa mengi sana kwenye TV. Yale masaa tunayopoteza kwenye TV, ndugu zangu, hayarudi. Hayarudi. Wale mnaowatazama kwenye TV, hivi unajua wanalipwa? Unayewatazama unalipwa nini? Unaoangalia wako kazini, ile ndio kazi yao, ile ndio ofisi yao. Unayewatazama unapata shilingi ngapi kwa kuwatazama? Unawatazamaga masaa mangapi? Nilikuwa nashangaa mpaka wenye kisimu kama cha kwangu cha kiswaswadu wanaenda kurushiwa movie za Kihindi. Nirushie. Unakuta ni kina mama kabisa na maziwa makubwa. Anabeba kiswaswadu, kaenda kwenye kakijana akamwekea movie za Kihindi. Za kusaidia nini? Natoka na mandevu yako mengi, unaenda kuwekewa movie. Zikusaidie nini? Nasema hivi, mnaowatazama wako kazini, wanaingiza. Na kila movie ikitoka wanajua. Kwani wewe nani? Umeajiriwa na nani kujua vitu vya watu wote wa dunia hii? Nani wewe? Ni watu. TV zinaharibu vizazi vyetu. TV zinaharibu watoto wetu. Na ndio maana hata wao wanajua kisheria, wanawekaga pale mpaka miaka. Unaonaga kuna miaka wanaweka. Si ni sawa? Nikuulize swali. Ile miaka wanawekaga pale ni kweli tunafuataga? Ni kweli tunafuataga? Huwa wameandika kabisa mpaka miaka. Wameandika picha hii waangalie kuanzia miaka 18. Lakini angalia, unakuta yuko baba, yuko na mke wake, yuko na watoto. Watoto wako na miaka mingapi? Si uwe serious. Kwa nini aliyekuwekea, anayecheza mwenyewe pale juu kaandika miaka 18? Kwa nini usifuate alichosema? Hata ile tu kwenye sinema zetu wameandika kabisa miaka 13. Watoto wako ana miaka 2, ana miaka 3, ana miaka 6, ana miaka 10. Kwa nini usifuate kilichoandikwa hapo? Nisikilize, unaharibu watoto wako. Na wataharibika. Kwa sababu chanzo cha imani kusikia. Maana anachoona mtu anachoona. Na kwa bahati mbaya Mwafrika napo ametoweza, watu weusi wanapenda sana kuona na kusikia. Watu weusi wanapenda kuona na kusikia. Nasema hivi, masaa mangapi unatumia kwenye TV? Hayo masaa ya kwenye TV, si ungepika hata keki ungeenda kuuza ukapata hela. Si ungetengeneza hata barafu aisee. Acheni kutufuja hela. Bwana Yesu asifiwe. Yafahamu majira. Au tuangalia miaka yote unatazama. Kuna vitu acha kulingana na miaka yako. Kuna vitu acha kulingana na nafasi ambayo tayari unayo. Au Kila kitu masaa yote. Kwa kitu muhimu cha kwanza nilisema hapa, kuyatambua majira yako ya kujiliwa. Angalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:32, 12:30, kuyatambua majira na nyakati za kujiliwa kwako na ni kitu gani unachotakiwa kukifanya. Nyakati wa Kwanza 12:32 anasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Narudia, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua ya wapasayo Israeli. Taifa la Israeli, kati ya wale viongozi kwenye nchi, walikuwepo viongozi wanaocheza na majira, wanaocheza na nyakati. Yaani wao wana upako wa kwenda kwa kiongozi kumwambia mwaka huu kuna hiki na hiki na hiki. Watu wanaojua nyakati na wanachojua kitu gani Israeli wanatakiwa kukifanya. Kumbe Mungu anataka tujue majira fulani, lakini pia anataka tujue ni kitu gani tufanye kwenye majira fulani. Kitu gani ufanye kwenye majira haya, wenye kujua nyakati na kujua yawapasayo Israeli kuyafanya. Utambue majira yako na ni kitu gani cha muhimu unachotakiwa kukifanya. Naomba nitoke hapo niende kwenye kitu kingine, niende kwenye kitu kingine. Andika, ombea majira au nyakati zako za kujiliwa. Ombea majira au nyakati zako za kujiliwa. Ombea majira au nyakati zako za kujiliwa. Ombea majira au nyakati zako. Nianze Yohana 17 mstari wa kwanza. Yohana 17:1, 17:1. Ombea majira au nyakati zako za kujiliwa. Angalia mstari wa kwanza. Anasema hivi, mstari wa kwanza, maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze. Saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze. Tunachokiona hapa ni kwamba Yesu aliyajua majira yake ya kujiliwa. Yesu aliyatambua, aliyafahamu, aliyajua majira yake ya kujiliwa. Na baada ya kuwa ameyafahamu, ameyatambua, ameyajua majira yake ya kujiliwa, akaingia kwenye maombi, anamwambia Baba, saa imekwisha kufika. Saa imekwisha kufika. Anamaanisha huu ndio wakati wangu wa kuniinua. Haya ndiyo majira yangu, huu ndio mwaka. Na kwa kuwa saa imefika, nitukuze, nitukuze, nitukuze. Ombea majira yako na nyakati zako. Baada ya Yesu kufahamu majira, aliyaombea. Kwa nini uyaombee majira yako? Kwa sababu yanaweza yakapitiliza. Ndio maana Yesu anasema, Baba, saa imefika, nitukuze, nitukuze. Aliingia kwenye maombi, Mungu afanye alichomwambia.
Mungu afanye alichosema. Mungu afanye alichokiongea. Ombea majira yako na nyakati zako. Kwa nini? Kwa sababu miaka au majira yanaweza yakabadilishwa au yakageuzwa au yakacheleweshwa au yakacheleweshwa. Majira yanaweza yakageuzwa, yakabadilishwa au yakageuzwa, yakacheleweshwa. Wana wa Israeli, angalia Kutoka 12. Wana wa Israeli Kutoka 12 40 na 42, walitakiwa kukaa nchi ya Misri miaka 400, lakini wakakaa miaka 430. Tatizo nini? Majira yalisimamishwa, wao kaendelea kuishi tu kwenye majira yaliyosimama. Kutoka 12 40 mpaka 42 anasema hivi: basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Ilikuwa mwishoni mwa miaka hiyo 430, ilikuwa ni siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Niishie tu hapa. Nitaka lile neno walikaa utumwani miaka mia ngapi jamani? Miaka 430. Lakini sasa angalia Mungu alisema wakae miaka mingapi? Angalia Mwanzo 15:13 mpaka 15. Mungu aliwaambia watakaa miaka mingapi na wao walikaa miaka mingapi? Kwa hiyo miaka inaweza ikapitiliza. Ndio hiyo sasa unapata nyumba una miaka 80. Unapata nyumba una miaka 70. Una miaka 30 hujaoa, alafu nasema bado bado, wewe una mapepo. Na mapepo rafiki yangu. Na miaka 40 hujawa na ndoa, huo ni ugonjwa. Ugonjwa kabisa. Mwangalie mwenzako muulize, kwani wewe una miaka mingapi? Muulize una miaka mingapi? Una miaka mingapi wewe? Okay. Angalia hiyo. 15:13. Mwanzo 15:13 mpaka 15. Anasema Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia litahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. Lakini wewe utakwenda na baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hujatimia uovu wa Waamori bado. Maandiko haya Mungu anasema Waisraeli wakienda Misri wakae miaka 400. Ile siku wanatoka wana 430. Kwa hiyo majira ya mtu yanaweza yakapitiliza. Sasa ili yasipitilize, omba. Ndio maana Yesu anamwambia Baba, saa imefika, nitukuze. Baba, hii ndio saa, nitukuze. Nina miaka ya kuolewa, niolewe. Ingia kwenye maombi. Na miaka ya kuoa, nataka kuoa. Ingia kwenye maombi, maana ndio saa yako imefika. Na miaka ya kazi, nataka kazi, nataka kusoma. Ingia kwenye maombi. Usirahisishe vitu. Nikupe mfano, mke wangu alipoona haolewi miaka inaenda, aliamua kuingia kwenye maombi. Ile siku ya 14 yuko kwenye maombi, Siku ya 14 yuko kwenye maombi, akaona kwenye maono, akamuona marehemu kaka yake kwa miaka mingi tu, na alikuwa ni mtoto. Marehemu tu kaka yake anatamka hivi, kaka yake anatamka hivi, kwa kuwa mimi nilikufaga sina mke, nilikufaga sina ndoa, hakuna yeyote kwetu atakayekuwa na ndoa. Anaona mzimu yuko kwenye maombi ya siku 40. Mzimu unasema, kwa kuwa mimi kaka yao nilikufa sina ndoa, katika ndugu zangu wote, wadogo zangu wote, ndoa marufuku, hakuna kuolewa wala kuoa hapa. Swali langu, asingeomba? Asingeomba, asingeolewa. Na alipoomba, baada ya kuvunja, akaambiwa sasa toka hapa, nenda Kenya, utakutana na mume wako. Na mimi nilikuwa niko Mwanza, nikaambiwa toka Mwanza nenda Arusha. Na mimi nikatoka, lakini hata mimi ndo niko hoi kuliko yeye, bora hata yeye. Na mimi hapo nimetoka kwenye maombi ya siku, si bora yeye siku 14, brother, mimi siku 90. Siku ngapi? Niko kwenye pango mwezi mzima, mwezi mzima nilikuwa nakunywa maji, mwezi mzima nakunywa maji. Mwezi akanifuata mchungaji mmoja akaniambia, sasa mwisho utakufa bwana mdogo, mimi sitaki ufe. Kwa hiyo kubali familia yangu inakuletea uji. Nikamwambia basi leteni. Wakaanza leta uji Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kwa hiyo miezi miwili ya mwishoni nakunywa uji Jumatatu, nakunywa uji Jumatano, nakunywa uji Ijumaa. Miezi hii. Muulize mwenzako ni vyepesi? Ndugu zangu, nilikonda paka hapa na huku palilingana. Na bado kwanza nilikuwa na karama ya wembamba ukichanganya na yale maombi. Lakini ile siku ya 45 niko kwenye maombi, siku ya 45 nilikuwa naomba. Nilikuwa nikifungua tu mdomo nimekosea, naomba masaa 10 na nanena kwa lugha tu. Sasa wakati nanena hiyo, wakati nimefumba macho, nikaona kuna mnyama anatoka ndani yangu. Mimi nimefumba hivi, naona fisi anatoka ndani yangu. Pum! Nikafungua macho, fisi hayupo. Ish. Nikarudi ripo soko to, nikaona paka. Pum! Paka hayupo. Nikarudi tena li pi pi pi, nikaona nyoka anatoka. Hakuna nyoka. Ilipotokea kama mara 10 nikasema, kumbe ni maono, ngoja niendelee kukomaa. Kwa nikabaki tu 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 tu. Ndugu zangu, vyeti vyote vile vilitokaga humu. Nataka nikwambie kitu. Mwanadamu ni mkubwa kama Manyara National Park. Yaani wewe ni mkubwa kweli. Ndani yako unaweza kukaa panya, mende, sisimizi, kuku, nge, chui, nyoka. Ndio maana tukiambiwa tu unakasirika. Sababu ya kukasirika maana yake ndani yake kuna kijamaa kimo humo. Labda ni kifaru yumo mle. Ukimgusa tu mtu, niache utaka ana kitu ndani. Wengine ni wapole mpaka wako tayari kufanya dhambi, hawezi akakataa kwa sababu ni mpole, mpaka kusema sitaki hawezi. Pole, hawezi kukataa, mtaratibu. Kuna watu kila anachofanya ni kama chameleon. Chameleon nani jamani? Kinyonga. Unajua kinyonga huwa anatembeaje?
Anaendaga hivi, ana test kwanza, hapa vipi? Na hapa je? It's okay, it is okay. Hata ukimpeleka kwenye ile daraja lenu, Bwana analiamini, lazima alitest kwanza. Hata kama alijenga Mchina akajenga Mwisraeli, mtajua wenyewe, lakini sio kwa kinyonga. Lazima ana test kwanza, test. Wewe mwambie tu, wewe kinyonga, gari lazima achana na mambo ya gari, mimi na test kwanza hapa. Wewe kinyonga, kuna gari hakuna, anakuja kushtuka hili hapa amekufa. Sasa ukiwa na hiyo roho ndani yako tukikwambia ibada ya pili inaanza saa 3, unatokezea saa 4, una test kwanza. Huna haraka, mtoto wa Yesu. Ibada ya kwanza ni saa 12, unatokezea saa 1. Una shida. Sio kwamba unapenda, kuna ka jamaa kama ndani. Muulize mwenzako, wewe kitu gani kimo ndani yako? Muulize kuna kanyama gani humo wewe? Yaani mimi naona vinatoka, niko kwenye maombi ya siku 90, siku ya 45 ndio vinatoka. Hawa wanaombaga siku moja siku mbili wanafikiria tu wako salama. Ndugu zangu, maombi ya siku nyingi yatakusaidia. Maombi ya muda mrefu yatakusaidia. Sasa yeye mwenzangu ameomba siku 14, mimi nimeomba siku 90. Natoka kwenye maombi naanza kwenda kuhubiri nje ya nchi. Nikapita nikaenda Burundi nikafanya mkutano, nikatoka nikaenda Kenya nikafanya mkutano. Niko Kenya ndo tunakutana na mke wangu. Umeona hiyo kitu? Lakini niliomba siku 90. Nasema hivi, ombea majira yako. Yanaweza yakafika shetani akachelewesha. Hawa watu hawa walitakiwa kukaa utumwani miaka 400, lakini wakakaa 430. Angalia kitabu cha Danieli, angalia kitabu cha Danieli. Angalia kitabu cha Danieli. Haya. Angalia Danieli. Danieli 9, Danieli 9 ya mstari wa kwanza mpaka 3 hapo. Anasema hivi Danieli, anasema hivi Danieli 1 mpaka 3 hapo. Anasema katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki wa Kalidayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii kutimiza ukiwa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Danieli akiwa kwenye nchi ya Babeli, tena kiongozi mkubwa. Siku moja anasoma kitabu cha nabii Isaya, anasoma kitabu cha nabii Isaya, anakuta Isaya alisema wataenda utumwani miaka 70. Wataenda utumwani miaka 70. Angalia Yeremia 29:10. Amesoma kitabu cha Yeremia. Angalia Yeremia 29:10. Sasa anasoma anakuta Mungu alisema watakaa utumwani miaka 70, lakini wakati Danieli anasoma ile miaka 70 imeshapita. Haipo, imezidi. Akashangaa kitu gani hiki? Ndio akaingia kwenye maombi kuomba rehema, kuomba toba ili Mungu awatoe utumwani. Kwa hiyo unaweza ukawa si wakati wa utumwa, lakini bado ukaendelea kukaa utumwani. Yeremia 29:10 panasema 29:10, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiza miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu, Na kuwarudisha mahali hapa, maanake Israeli. Anasifiwe. Andika tena, tutasoma. Andika hiyo Yeremia 25:8 mpaka 12, 25:8 mpaka 22 mpaka 12, 25:8 mpaka 12. Danieli anasoma Yeremia kasema miaka 70, wao wana zaidi ya miaka 100. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na muda ukapitiliza, kwa sababu hakuna watu waliingia kwenye maombi kuombea nyakati zao, kuombea miaka yao, kuombea majira yao. Kama utaombea majira yako na nyakati zako, vitu vinaweza vikazidi au vinaweza vikapitiliza. Andika tena, tutasoma. Andika Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza 2:18. Wathesalonike wa kwanza 2:18 panasema, nalitaka kuja kwenu mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Huyo ni Paulo anasema alizuiliwa na shetani. Sasa kama mtume kama Paulo alizuiliwa na shetani, hata sisi tutazuiliwa. Si ni watu tu jamani? Kwa hiyo shetani huwa anachelewesha au anazuia. Kitu changu cha mwisho, kitu changu cha mwisho hapo, kitu changu cha mwisho, andika: unamhitaji mtu, unamhitaji mtu ili kufikia hatima yako. Unahitaji mtu ili kufikia hatima yako. Unahitaji mtu ili kufikia hatima yako. Unahitaji mtu ili kufikia hatima yako. Yule mgonjwa tuliyesoma ile Yohana sura ya 2 ule mstari wa 2 mpaka wa 9. Ule mstari wa 6 Yesu alimuuliza mstari wa 6, unataka kuwa mzima? Alafu yeye akasema sina mtu, sina mtu, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapotibuliwa. Kwa lugha nyepesi, alihitaji mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo unahitaji mtu katika maisha yako. Omba Mungu akupe mtu sahihi. Andika hiyo, omba Mungu akupe mtu sahihi. Omba Mungu akupe mtu sahihi. Omba Mungu akupe mtu sahihi, kwa sababu unaweza ukapata watu lakini wasio sahihi. Unaweza ukapata watu lakini wasio sahihi. Hiyo nitaisema kwa chini sasa hivi. Andika A, weka A, andika A, andika Mungu anamhitaji mtu. Mungu anamhitaji mtu. Mungu anamhitaji mtu. Mungu anamhitaji mtu. Namba moja, kwa nini Mungu anamhitaji mtu? Namba moja, kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya kutawala. Mungu anataka watu, anataka mtu. Ile Mwanzo, andika Mwanzo 1:26 mpaka 27, anasema tuumbe mtu, tuumbe mtu kwa sura yetu, kwa mfano yetu, wakatawale. Kwa hiyo Mungu alitaka mtu, lengo lake la kwanza ni kwa ajili ya kufanya utawala, ili atawale duniani. Mungu alihitaji mtu. Namba mbili, kwa nini Mungu anahitaji mtu? Andika kwa aina zote za wokovu. Andika kwa aina zote za wokovu. Nini maana aina za wokovu? Tafasiri yake kuna aina nyingi za wokovu. Andika Isaya 6:8, Isaya 6:8 panasema, nikasikia sauti ya Bwana Mungu akisema, tumtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Hiyo ni Isaya 6 na mstari wa 8. Nikasikia sauti ya Bwana Mungu akisema, tumtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Kwa hiyo Mungu anataka mtu. Hapo hiyo namba 2, kwa aina zote za wokovu kuna aina mbili. Andika A, Andika wokovu wa kututoa dhambini. Aina zote za wokovu. Wokovu wa kwanza A, wokovu wa kututoa dhambini. Mungu alimuhitaji Yesu ili tuweze kutoka dhambini. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Wa Filipi 2:5 mpaka 11. Wa Filipi 2:5 mpaka 11. Andika B, B, B nasema wokovu wa kututoa katika tawala mbalimbali. Mungu anahitaji mtu. Kitu cha pili, B yake, wokovu wa kututoa katika tawala mbalimbali. Kwa mfano, kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Hii andika Hosea 12:13. Wokovu wa kututoa katika tawala mbalimbali za kidunia, lakini pia hata za kigiza. Maanake mtu ana vifungo, ana matatizo. Mungu anahitaji mtu ili aweze kumtoa mtu katika hilo tatizo. Andika hiyo ilikuwa ni A, andika B. B, andika shetani pia anahitaji mtu. Shetani pia anahitaji mtu. Nilisema sana vizuri kwenye semina, siwezi kuieleza yote, kuna vingi nilivisema, lakini siwezi kuvimalizia vyote hapa. Shetani pia anamhitaji mtu. Ndugu zangu, Mungu ni roho, shetani ni roho, malaika ni roho na majini ni roho. Wanapotaka kufanya kazi duniani wanahitaji watu, wanachukua miili ya kibinadamu kama vile Mungu alivyochukua mwili wa kibinadamu akazaliwa akawa Yesu. Kwa hiyo binadamu anatakiwa sana. Andika C, C. Mwanadamu anamhitaji mwanadamu, ndio ile ya juu kwamba unamhitaji mtu, mwanadamu anamhitaji mwanadamu. Hiki ni kitu cha muhimu sana. Unahitaji mtu kwenye maisha ya kwako, unahitaji mtu kazini, unahitaji mtu kwa ajili ya ndoa, unahitaji mtu kwa ajili ya maisha. Nilisema jana kwamba Elisha alimhitaji Eliya, lakini hata Eliya pia alimhitaji Elisha, walihitajiana. Lakini Musa alimhitaji Yoshua, na alipoondoka Musa, Yoshua akabaki hapo. Yesu kabla hajafanya huduma alimhitaji Yohana Mbatizaji, na Yohana akamtambulisha Yesu kwa watu, akasema, mtazameni, huyo ndio mwanakondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo baada ya Yohana kumtambulisha Yesu, watu wakamfahamu Yesu na wakamfuata. Kwa hiyo tunamhitaji Yesu. Andika Yusufu, andika namba 1 au A, andika Yusufu. Nikupe baadhi ya watu kama wawili, alafu sitaongea chochote. Kama utakuja nitakimalizia jioni. Yusufu alifungwa akahitaji mtu wa kumtoa gerezani. Mwanzo 40:14 mpaka 15. Mwanzo 40:14 mpaka 15. Mwanzo 41:8 mpaka 13. 41:8 mpaka 13. 37 mpaka 40, 37 mpaka 40, 37 mpaka 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu nimemaliza. Tulianza na maombi mwanzoni. Nataka niishie hapa, kama kuna zaidi tukutane jioni. Bwana Yesu asante, libariki kanisa lako, ukalibariki, ukaliongeze ndoa, watoto, uchumi, wabariki kwa chochote kile kinachowahusu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asanteni na Mungu awabariki sana.